Ramadhani. Wizara ya Maliasili na Utalii leo imepokea vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 yakiwemo magari 50 kutoka serikali ya China kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kupambana na ujangili kwenye mbuga za wanyama hapa nchini. Akizungumza na kwa wakati wa makabidhiano ya vifaa hivyo, Waziri wa Maliasili na Utalii Bwana Lazaro Nyalandu amesema vifaa hivyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa mapambano ya kukabiliana na vitendo vya ujangili ambavyo katika siku za karibuni vimekuwa vikishamiri kwa kasi kubwa. Ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa msaada huo pamoja na ushirikiano ambao imekuwa ikiutoa katika kuunga mkono vita dhidi ya ujangili hususan uuaji wa tembo katika mbuga na hifadhi mbalimbali hapa nchini.
Nachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya watu wa China na kipekee kumshukuru sana balozi wa China nchini Tanzania kwa kukubali ombi ambalo niliwapa hapo zamani la kushirikiana na Tanzania kwa vitendo katika kutusaidia na kutujengea uwezo ili maaskari wa wanyamapori nchini wakishirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama Tanzania tuweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kumudu changamoto za mapambano dhidi ya ujangili katika maeneo yote tunayolinda nchini.
Tena.
所以我们实现这个野生动物的保护和打击两个手段一起使用。
So hii inatimiza kwamba tunaweza kupiga dhidi ya ujangili na vilevile tutakuhifadhi wanyama wa pori.